Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Leo tukiwa tuko mwishoni mwishoni mwa Ramadhani, tumeonelea tuzungumzie madha baada Ramadhani. Nini baada ya Ramadhani? Je, Ramadhani ndio inatuaga hivi? Tutaondoka Mwenyezi Mungu akijalia Jumatatu ijayo tukikutana tena sio Ramadhani. Ijumaa hii ala kulli hali, kwa vyovyote vile Ijumaa itakuwa sio Ramadhani. Kwa hiyo madha baada ya Ramadhani, tutapitia baadhi ya yale ambayo wanachuoni wamejaribu kuyaeleza juu yetu ili tuweze kupata faida katika hayo. Kwa hiyo madha baada Ramadhani tunalolizungumza leo, nini baada ya Ramadhani? Na sote tunatambua kwamba Ramadhani tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa kabisa. Tumeisubiri Ramadhani na Ramadhani imetukuta, na sasa Ramadhani inatuacha. Alhamdulillah. Fa ya ibadallah, innana nashkuru Allah azza wa jalla ala ma an'ama bihi min itimami min siyami Ramadhani wa qiyami. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametuwafikisha min siyami Ramadhani, ametuwezesha na kutuwafikisha kufunga Ramadhani wa qiyamihi, lakini pia kusimama usiku wa Ramadhani. Wengi wetu tulikuwa tunasimama tunaswali tarawehi misikitini au majumbani, popote pale, lakini kila mmoja alikuwa anajitahidi yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Wanasaluhu, na tunamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye kwamba waffaqana lidhalika, aliyetuafikisha kwa jambo hilo la kuweza kufunga Ramadhani na pia akatuafikisha tukasimama usiku wa Ramadhani. Basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayuwaffikana, atuwafikishe likubulihi, kuzikubali ibada zetu hizo. Nasaluhu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayuwaffikana likubuli siyamana, atuwafikishe kuikubali funga yetu, wa qiyamana, na kisimamo chetu, wasaili amalana, na baki ya ibada zetu zingine ambazo tulizokuwa tunazifanya. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, lakad kunna, hakika tulikuwa sisi, nartakibu majia shari, tulikuwa tunasubiri kwa hamu kuja kwa mwezi wa Ramadhani. Sote hapa mwezi wa Shaabani mfungo 10 tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhani, Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa, tukahesabu nakulu bakia alaihi shahru, kwamba umebakia mwezi mmoja au shaharani au miezi miwili au thalathati ayami au siku tatu. Fajaa ash-shahr, ghafla mwezi ukatujia, mwezi wa Ramadhani. Wasumna, na tukafunga, waqumna, na tukasimama Ramadhani, wakara'ana alqur'ana, tukasoma Qur'ani, wastaghfaru, tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukafanya yale na yale. Thumma ash-shahru, kisha mwezi nao unakuwa unakaribia an tukhallifana, mwezi unakaribia kutuacha, waraa dhuhurina, nyuma ya migongo yetu, mwezi utuache sisi. Na hivi wahakadha kullu mustakbal, na ili kila kinachokuja kwa mwanadamu, lilmari, kila kinachokuja kwa mtu, yatakibu, anakisubiri, jaa, kinakuja, thumma yamurru bihi, kisha kinaondoka zake, ila an yantahia bihi alajalu, mpaka umri wake uishe. Wapo wenzetu ambao Ramadhani haikumalizika, tumewaacha, wao wametangulia mbele ya haki. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamehe makosa yake, makosa yao, na awaingize katika rehema zake. Walaita sha'ri madha yakunu alayhi almaut, na lau tungejua madha yakunu alayhi almaut, Vipi mtu itakuwa umauti wake. Ay innal insana, hakika mwanadamu, yambaghi lahu, inatakiwa kwake yeye, an yahtamma lahu, ajihimize, an yakuna alayhi mautuhu, vipi mauti yake yatavyokuwa. Ndio jambo muhimu la kuzingatia. An yahtamma lima yakunu alayhi mautu, muhimu ni mtu kujiuliza vipi atakufa. La mata yakunu mautu, sikujiuliza atakufa lini, kwa sababu tutakufa tu. Kwa hiyo swala kujiuliza kwamba lini tutakufa haina mantiki yoyote, tutakufa tu. Wala aina yakunu mautu, wala kujiuliza wapi tutakufa. Popote utakapokufa utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema fahahuna thalathat ashiyai, hapa kuna mambo matatu. Ai fi baladin wa fi ayi makani mata yakunu almaut, katika mji gani na eneo gani, wa fi ayi sanati, na wapi mwaka gani mtu atakufa. Ambayo haya maswali yanakuwa hayana msingi mkubwa kabisa, lakini swali lililokuwa muhimu, ala ayi hali yakunu almaut, mauti yatamkuta yeye katika hali gani, au tutakufa katika hali gani? Hadha huwa almuhimu, hili ndio jambo la msingi na ndio jambo muhimu. Lianna zamana mahama twala, kwa sababu muda vyovyote utakavyokuwa mrefu, fa innahu qasiru, ni mfupi tu. Idha kana nihayatuhu almaut, ikiwa mwisho wake ni kufa. Wa innal makana la yubali linsan, na sehemu atayokufa mtu haijali mwanadamu amekufa vipi, fi ayi makanin mata, walakinna almuhimu ala ayi hali yamutu. Kwa hiyo Sheikh ametuwekea tanbihi hapa kujiuliza swali la msingi kabisa, fi ayi hali, katika hali gani ndiyo sisi tutakufa. Nasalullah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yaj'ala maitatana, ajalie kifo chetu, wa iyyakum, na vyenu, ala alhali allati tardihi anna, katika hali ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala inamridhisha. Wa nasalullah ta'ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, an yaj'ala akhira kalamana, alifanya neno letu la mwisho, min ad-dunya, kutoka hapa duniani, la ilaha illa Allah ikhlasan lillahi wa mahabbata lahu wa ta'dhiman, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'dhima, na kumtukuza, wa mahabbata lahu, na kulipenda jambo hilo. Kwa hiyo ayuha almuslimuna, enyi ndugu zangu Waislamu, lakad halla bina shahr Ramadhani, ulitufikia sisi mwezi wa Ramadhani, shahran karima, mwezi uliokuwa mtukufu. Faaudanahu ma shaa Allahu min al-amali, tukayafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituafikisha na kuyataka na kutuwezesha tukayafanya. Thumma farakana saria, kisha mwezi ndio unatuacha hivi kwa haraka sana. Shahidan lana au alaina, ukiwa ni shahidi kwetu, au alaina, au shahidi dhidi yetu. Mwezi huu wa Ramadhani unaweza kwenda kutolea ushahidi kwetu sisi, ukaenda ukatuombea kule kwamba tumeacha matamanio yetu, tumeshinda na njaa, tumeshinda na kiu kwa ajili ya funga. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alla tuadhibana, na utatujibia hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile sisi tumeacha matamanio yetu na kuacha vile tunavyovipenda kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi umetuacha, lakini mwezi huu umetuacha, Sheikh anasema inna minan nasi, hakika katika watu miongoni mwao, man farihu bifiraqihi, wapo waliofurahi kwa kumalizika mwezi, liannahum takhallasu minhu, takhallasu min as-siyami wal ibada, kwa sababu wao wameshakomboka, wameshaokoka na swala zima la kufunga, wal ibadati, na ibada zingine, allati ambazo kwamba kanat thaqilatu alaihim, zilikuwa ni mzito kwa wao. Kwa hiyo kundi hili wamefurahi kwamba matatizo yameondoka, kwamba mwezi Umeondoka. Takhallasu min asiyami, kwamba matatizo yale ya kufunga funga hayapo tena, ibada za kuamka usiku na hivi hazipo tena. Kwa hiyo takhallasu minhu, wamenusurika, wameshaachana nayo vitu vya namna hiyo. Lakini wa inna minan nasi, miongoni mwa watu, man fariha, wapo pia wamefurahi, wote wamefurahi, wale wa kwanza wamefurahi na wa pili hao wamefurahi, lakini wamefurahi bitamamihi, kwa ukamilifu wake, kwa maana liannahum takhallasu bihi min adh-dhunubi, kwa sababu ya kukamilisha funga wao wametakasika kutokana na madhambi wal athami, na machafu, bima kamu bihi fihi min al-a'mali salihah, kwa yale walioyafanya katika amali njema, allati istahaqu biha wa'da Allahi bil maghfira, kwa amali hizo na matendo hayo waliyofanya wamestahiki ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kupata msamaha wake. Kwa hiyo hawa wamefurahi kwamba Ramadhani imeondoka, wanafurahi kwa kuondoka Ramadhani, bimaana ya kuwa mizigo waliokuwa nayo ya makosa Ramadhani imeondoka nayo. Kwa hiyo wamebakia wakiwa wasafi, wakiwa ni watu wema, wacha Mungu, watu waliokuwa hawana makosa. Kama kala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa na imani ya kweli kabisa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yeye aliyotangulia katika makosa yake. Hii hadithi ya kwanza, swama Ramadhana imanan wa ihtisaba. Ya pili, man qama Ramadhan, mwenye kusimama katika usiku wa Ramadhani, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yeye aliyotangulia katika makosa yake. Ya tatu, man qama Ramadhan, mwenye kusimama Lailatul Qadri, man qama Lailatul Qadri, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri, imanan wa ihtisaban, pia kwa imani ya dhati kabisa, bimaana li ikhlasin lillahi wa ihtisaban, na hali ya kutaka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yeye aliyotangulia katika makosa yake. Fahadhihi asbabu thalatha, hizi sababu tatu adhimatan, zilizokuwa kubwa. Ya kwanza kufunga Ramadhani, ya pili kusimama katika usiku wa Ramadhani, ya tatu kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri. Basi hizi ni sababu limaghfirati dhunubi, ya watu kusamehewa makosa fi shahri Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao nufarikuhu wa wadda'nahu, tunaouacha na tunauaga hivi sasa. Sasa hivi kila msikiti utakaopita muwaddau muwaddau ya Ramadhani, kwa maana tunauaga mwezi wa Ramadhani. Sasa tunauaga vipi? Haya mambo matatu tumeyapata. Wale walioyapata yale mambo matatu, basi yafrahu, wanafurahi wao, kwa maana kwamba wamepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wameyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaagiza, wameyatekeleza kama vile ambavyo yeye Allah alivyoagiza, tena kwa kutaka radhi zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna alamatul farhi, na alama ya furaha, bifiraqi, kwa tofauti zake hizo mbili. Furaha ya kwanza, wale ambao wanafurahi mwezi wa mashaka umekwisha, mwezi wa watu kushinda na njaa. Manake kama tulivyosema, rubba swaim, wengi wa wafungaji, laisa lahu illa juan wa atshana, hawana wanachopata ila kushinda na njaa na kiu tu. Kwa hiyo ule mwezi wa kushinda na njaa kwao umekwisha, mwezi ule wa tabu za kukesha usiku. Manake wa rubba qaimun laili laisa lahu illa sahara, wenda wengi katika wanaosimama usiku hakuna wanachopata ila ni kukesha tu. Maanake kuna kusimama usiku ukapata fadhila za usiku ule, na kuna kusimama usiku ukawa umeambulia kukesha tu, wewe huna chochote, umekesha tu na usingizi wako, badala ya kulala ukakesha. Kwa hiyo makundi haya, lile linalofurahi kwamba matatizo ya kukesha yamekwisha na matatizo ya kushinda na njaa yamekwisha, pamoja na kundi lile linalofurahi kwamba mwezi umeondoka ukiwa umewaacha wakiwa wasafi, wamesamehewa makosa yao, wamefutiwa madhambi yao na wameachwa huru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kuyatekeleza yale ambayo yaliyoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wameyatekeleza kwa kadiri vile ambavyo walivyoweza na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi furaha hizi zinatofautikana kwa kuona mambo mawili. Ya kwanza, ayuawadu linsani, akarejea mwanadamu almaasi, akarejea maasi baadahu, yale maasi yaliyokuwa anayafanya kabla ya Ramadhani akarudi tena.
Mtu alikuwa haswali, mtu alikuwa mzinifu, mtu alikuwa mlevi, mtu alikuwa muongo, mtu dhalimu, mtu hivi. Ile siku ya Idi tu anaanza kuwapiga watu virungu kwa uongo, kama mzinifu, kama mlevi analewa, kama dhalimu anadhulumu watu, wa kuongopea watu, wa kuwatapeli watu, anawatapeli watu. Ile ile siku ya Idi, yaudhu bil maasi, wanarejea katika maasi. Mwenyezi Mungu asitufanye katika hao. Fayatahawanu bil wajibati, wakapuuzia, wakawa wanyonge, wakapuuzia kutekeleza wajibu. Wayatajarrau ala almuharramat, na wakaingia wakayadumu wakawa wanajaribu wanadumu kuyafanya yale yalikuwa machafu yale haramu. Tadhharu atharu dhalika, na yanadhihiri athari hayo fil mujtama, katika mikusanyiko ya Waislamu. Fayaqillu almusalluna fil masajid, wanapungua wasaliji misikitini. Ndio alama ya kuonesha kwamba watu wamepungua. Maanake Ramadhani misikiti ilikuwa inajaa, mingine inaswaliwa mpaka nje, watu wanaswali nje, hasa siku ya Ijumaa. Lakini unaweza ukaenda sasa hivi Ramadhani ukienda Ijumaa, pengine ukifika saa 6 ukatafuta sehemu ya kukaa, lakini inaweza ikafika mpaka saa 6:20 kwa kuta hata watu 20 msikitini hawapo, kwa sababu Ramadhani imekwisha. Haya yanaonekana kabisa. Waman dayya salatahu, na wapo ambao wanaozipuuzia wakazinyongesha swala zao. Fahuwa lima siwahu, yule anayezipuuzia swala basi ibada zingine kuzipuuza adhyau, ni nafasi kubwa zaidi, sababu ibada ya swala ndio ibada ya kwanza kabisa kuulizwa siku ile na kuhesabiwa. Ikikamilika ibada ya swala ndio amali zingine zitakuwa zimekaa sawa sawa. Sasa ikiwa mtu hata swala anaipuuzia, basi ni rahisi zaidi kuweza kuwa ibada zingine akazipuuzia. Lianna salata, kwa sababu swala tanha anil fahshai wal munkari, inakataza machafu na maovu. Wa innal maasi ba'da taati, na maasi baada taati, baada ya kufanya taa. Tumefunga Ramadhani halafu mtu akaingia tena katika kufanya maasi, rubama tahitu biha wa takunu aktharu, yanaweza yakazinguka yakaizidi yale mema aliyoyafanya, yale aliyoyafanya katika mazuri yale ambayo yeye aliyokuwa ameyafanya, basi kwa kuja kuyafanya mabaya, basi taitu biha, ikayazidi, watakunu aktharu minha, na yakawa ni mengi, wa adhamu, na yakawa makubwa zaidi. Fayakunu lilamili siwa tabu, ikawa yeye hana alichokipata ila tabu. Ndo kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyouliza masahaba, atadruna manil muflisi, mnamjua ni yupi aliyofilisika? Akasema aliyofilisika kwetu ni mtu alikuwa na mali, alikuwa na pesa, baadaye sikamuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laisa hadha, sio hili ninaloelezea mimi. Almuflis ni yule ambaye, muflisi ni mtu ambaye jaa yaumul qiyama, aliyekuja siku ya kiyama, na rundo la ibada, ana swala, ana haji, ana zaka, ana funga, lakini anakuja kadishatama hadha, amemtukana huyu, wa dhalama hadha, amemdhulumu huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, wa kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki kwa huyu, basi yatachukuliwa mema yake, watalipwa wale aliowadhulumu, wale aliowatendea mabaya. Halafu atakuja mema yake yote yataisha, ya wale aliowadhulumu ni wengi, basi yatachukuliwa makosa ya wale watu waliowadhulumu apewe yeye, wale ndo wanapunguziwa makosa yao, na huu ni mzigo wake yeye mwenyewe, si kwamba anabeba mzigo wa watu, ni mzigo wake yeye mwenyewe kwa kuwadhulumu watu na hana cha kuwalipa. Kwa hiyo anachukuliwa makosa ya mtu uliyomdhulumu unapewa wewe. Kwa hiyo hivi watu ambao ni mwisho wa watu ambao wanafanya twaa, halafu baada ya kufanya twaa ile wakaja kufanya mambo yaliyokuwa machafu, mambo yaliyokuwa mabaya, wakati Mwenyezi Mungu anasema fuatishia baada ya kufanya mabaya bil hasanati, fanya yaliyokuwa mazuri, yatayafuta yale mabaya. Lakini sisi kinyume chake, kwa kufanya mazuri alafu baadaye tunakuja kufanya mabaya, maana yake kuna hatari ya kuwa mema yetu yakawa yameangamia. Man kana lahu madhlimatan min akhihi, atakayekuwa ana dhulma aliyomdhulumu ndugu yake, min irdhihi, heshima yake, wa malihi, mali zake, wa dami, na damu yake, kama amemvunjia mtu, faliyatahallalahu, na ajinasue katika mtego huo alioingia, kabla haijafika siku ambayo la dirhaman wala dinari, Hakuna dirhamu wala dinari, atachukuliwa mema yako umlipe uliomdhulumu. Hata kama hapo utamzidi akili, utamzidi uwezo wa kujieleza, lakini kule mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kumzidi mtu akili kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi juu ya yale tunayofanya. Kwa hiyo ala kulli hali, kuna hatari ikiwa watu watarudi katika yale makosa, basi kuna hatari yakajikuta mema yao yakapotea bure. Mwenyezi Mungu anasema fa in tawallau fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim. Fa in tawallau, wakipuuzia yale unayowaambia, fa'lam, jua, annama yuridu Allahu, hakika ya mambo yalivyo anawatakia Mwenyezi Mungu, an yusiba, kuwapatiliza, bi ba'dhi dhunubihim, kutokana na baadhi ya makosa yao waliokuwa wameyafanya. Kwa hiyo ala kulli hali, kupuuzia ibadati na kuingia katika makosa baada ya Ramadhani ni janga kubwa kabisa, kwa sababu itakuwa tunazibatilisha ibada zetu tulizozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Ayuhal ikhwa, enyi ndugu zangu, Sheikh anasema atadhunnuna anna mawasim alkhairi idha intahat, nadhani msimu wa kheri ukimalizika, faqad inqadha amalu almu'min, nadhania kwamba amali za muumini zimemalizika. Inna hadha dhannu la asasa lahu, hii dhana ni dhana ambayo isiyokuwa na msingi yoyote, sababu inna amala almu'min, hakika ya amali za muumini, la yanqadhi, hazimaliziki, binqidai mawasim, kwa kumalizika msimu wa kufanya ibada, kama hivi msimu wa Ramadhani au msimu wa Hija au msimu wa miezi mitukufu au msimu wa Ashura. Ala kulli hali, msimu wa kheri unapofika ule tu unakuwa na mambo yake maalumu pengine ya kufanya, au msimu uliojaa kheri, lakini ibada zinakuwa haziishi. Inna amalul mu'min, hakika inna amalal mu'min, hakika ya ibada za muumini, amalun daimu, ni ibada za kudumu, la yankadhi illa bil mauti, hazimaliziki illa zinaisha kwa kufa kwa yule mtu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kwamba wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqini, muabudu Mola wako mpaka umauti ukukute, kwamba wewe udumu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika pumzi yako ya mwisho, kwamba hapa ndio siku yako ya mwisho imefika, basi wewe iwe unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema la in inqadha shahra siyam, ikiwa umemalizika mwezi wa Ramadhani wa kufunga, fa inna zamanul amalu, yani muda wa kufanya ibada ya kufunga, lam yanqati, haujaisha. Fa inna siyama la yazalu mashrua, funga bado zipo. Faman swama ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani, wa atibahu bi sittati ayami, na akafuata kufunga siku sita za mfungo mosi, basi kana kasiyami dar, anakuwa kama amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo funga ipo, funga Ramadhani imemalizika, tutakuja kuelezea pengine kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha funga hizi za sunna. Funga ya sita ipo, lakini pia wakalisanna Rasulullah, ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam siyamu yaumil ithnaini wal khamisi, funga ya siku ya Jumatatu na Alhamisi, kila wiki funga hii ipo. Wakala, na akasema innal a'mal tu'radu fihi ma 'ala Allah, hakika ya ibada za waja zinapelekwa katika masiku hayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu an yu'ridu amali wa ana saimu. Mtume anasema alipoulizwa kwa nini anafunga, akasema ninapendelea kwamba amali zangu zipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mimi nikiwa nimefunga. Wa auswa sallallahu alaihi wasallama, na amehusia pia Mtume sallallahu alaihi wasallama thalathatu, siku tatu za kufunga, min ashabi, katika masahaba wake, ambao wasiyatu li ummatihi, pia ni wasia kwa ummati wake sallallahu alaihi wasallam. Amewahusia masahaba watatu kufunga siku tatu, au Abu Hurairata wa Aba Dharri wa Aba Dardai radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi, an yasumu thalathata ayyam min kulli shahri, kufunga siku tatu kila mwezi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sumu thalathata ayyami min kulli shahri somu dari, siyamu, funga ya siku tatu za kila mwezi, basi ni sawa sawa na kufunga mwaka mzima. Wa hatha ala al-amali salihi, na pia amehimiza amali njema fi ashri dhilhaji, katika siku 10 za mfungo tatu. Wa minhu, katika amali njema siyamu ni kufunga, kama ambavyo ilivyokuja siyamu yaumi Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, yukaffiru sanataini madhiyatan na mustakbal, inafuta makosa madogo madogo mtu aliyofanya mwaka uliopita na mwaka huu anaoanza nao. Yani unafutiwa wewe makosa hata hujayafanya, lakini unafutiwa makosa kwa wewe kufunga tu funga ya Arafa. Lakini pia siyamu afdalu siyami baada Ramadhani shahrullahi almuharram, Funga bora baada ya funga ya Ramadhani ni funga katika mwezi wa mfungo 4. Lakini pia somo Ashura, funga ya Ashura, yukaffiru sanatan madhiya, inafuta makosa madogo madogo aliyoyafanya mtu mwaka ambao uliokuwa umepita. Kwa hiyo wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama anavyosimulia Bibi Aisha radhiyallahu anha, ma kana nabiyu, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallama yasumu shahran, anafunga mwezi tani tatawwa, funga ya sunna, ma kana yasumu fi Shaabani, kama vile alivyokuwa anafunga katika mwezi wa Shaabani. Alikuwa anafunga, kana yasumu, alikuwa anafunga siku nyingi, illa kalilan, illa siku chache tu. Kwa hiyo ayuha alikhwa, hadhihi ayamu, siku hizi, funga ya Jumatatu na Alhamisi, funga ya mwezi, funga ya Arafa, funga ya Ashura, funga ya mwezi, siku tatu, mwezi 13, 14, 15 kila mwezi, funga ya miezi mitukufu, Shahrullahi al-Muharram, funga ya ambayo aliyokuwa ameisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kufunga siku nyeupe kama tulivyozielezea hapo. Kwa hiyo ibada za funga zipo vile vile. Lakini vile vile kuhusu kisimamo cha usiku, tumesimama mwezi wa Ramadhani huu, lakini kisimamo cha usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu salati ba'da al-maktuba, swala bora baada ya swala za faradhi, as-salatu fi jawfi al-layli, swala wakati wa usiku. Wakana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anasimama katika usiku mpaka miguu yake ikawa, nyayo zake zikawa zinavimba. Wasaha, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anna Allah azza wa jalla yanzilu ila samai, anateremka katika wingu, ila samai dunya kulla lailat hina yabqi thuluthu al-layl al-akhira, kila usiku inapobakia thuluthi ya mwisho. Fayaqulu man yad'uni, sema yupi wa kuniomba mimi, fa astajibu lahu, nimjibu. Man yasalani, nani anayeshida anayeomba matatizo, fa a'tihi, nitampa. Man yastaghfiruni fa aghfir lahu, nani anayeomba msamaha niweze kumsamehe. Kwa hiyo fata'arradhu ayuha almuslimuna, jipendekezeni linafahati llahi, kwa zawadi hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, fi hadha aljuz'i min al-layli, katika sehemu hii ya usiku tu, bali kusimama usiku na hizo funga tulivyozielezea, la'allakum tusibuna rahmatan min indihi, huenda tukazipata rehema kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ittaqullaha ta'ala, enyi Waislamu muogopeni Allah, wabadiru amarikum bi amalikum, nafanyeni haraka katika umri wenu kwa kufanya matendo mema. Wa haqiqu aqwalakum bi af'alikum, vithibitisheni, yathibitisheni maneno yenu kwa vitendo vyenu. Kama mnasema waumini, basi thibitisheni maneno yenu ya waumini kwa vitendo. Fa inna haqiqata umru al-insani ma amdahu fi ta'ati llahi, kwamba umri bora kwa mwanadamu ni ule aliopitisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alkayisu man dana nafsahu ay hasabaha wa amala lima ba'da al-maut, mtu mwenye akili ni yule ambaye man dana nafsahu, aliyeiangalia, aliyeihisabu nafsi yake, wa amala lima ba'da al-mauti, na akafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kufa. Lakini wal ajizu, na mtu aliyeshindwa, mtu aliyefeli, wal ajizu, na mtu aliyefeli, man atba'a nafsahu hawahu, ni yule ambaye alikuwa ameifuatia matamanio yake, ameifuatisha nafsi yake kwa mujibu wa matamanio yake, alafu atamanna ala Allahi al-amani, kisha akatamani kwa Mwenyezi Mungu salama. Huyu mtu ndo kafeli. Mtu aliyefeli ni yule ambaye anaendekeza matamanio yake, alafu kwa Mungu anategemea, sisi ndio Waislamu wenyewe tuliosalia, sisi ndio wacha Mungu wenyewe, hana anachoswali. Laisa bi amaniyikum, Mwenyezi Mungu anasema, wala amani ahli kitabi, mambo hayako kwa matamanio yenu wala kwa matamanio ya ahli kitabi. Man amila sua, yote atakayefanya vibaya, yujiza bihi, atalipwa baya hilo kwa mujibu wa ubaya wake, na atakayefanya amali njema, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye uhai wa maisha yaliyokuwa mazuri kabisa. Ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, innakum idha mitum, tambueni hakika ya ninyi mkifa, tabukum thalatha, vitu vitatu vinawasindikiza. Ahlukum, jamaa zenu wanawapeleka makaburini, wa amwalikum, na mali zenu, wa amalukum, na ibada zenu. Fariju ithnani, jamaa zenu kama tunavyoona, si kila siku tunazika, tunaenda kuzika baba zetu, kaka zetu, mama zetu, dada zetu, wake zetu, watoto wetu, lakini tukishazika, tukimaliza kufukia tu tunaondoka. Fariju ithnani, ahlukum wa malukum, mali zenu na jamaa zenu wanaondoka. Wayabqa wahidu, inabakia moja tu, al-amal, ibada yako ambayo uliyoifanya.
Kwa hiyo ibada yako ni jambo bora kabisa ambalo unatakiwa udumu nalo. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia. Lakini pia Sheikh ametaja, amehimiza ibada ya swala kama ambavyo inavyofahamika. Ibada ya swala hiya khamsu fil fi'li, katika utendaji ni mara tano tu, wa khamsuna fil mizani, lakini ndio ina malipo 50 katika mizani. Man aqamaha kanat kafaratu lahu wa najatu yawm alqiyama, atakayetekeleza ipasavyo inakuwa ni kafara kwake ya kufutiwa makosa yake, wa najatu yawm alqiyama, na kuokoka siku ya Kiyama. Sharaa Allahu lakum wa akmalaha birrawat, amewawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada hiyo. Lakini pia amewekewa ibada za sunna katika hiyo ya swala, arba kabla dhuhuri 12 raka 12 ambazo mtu atakayekuwa anaziswali hizi, man sallahunna bunya lahu baitan fil janna, atakayeziswali swala hizo anajengewa nyumba ya peponi. Arba kabla dhuhuri, rakaa 4 kabla dhuhuri, wa rakaatani baadaha, na rakaa 2 baada dhuhuri, wa rakaatani baada almaghribi, rakaa 2 baada almaghribi, wa rakaatani baada alishai, rakaa 2 baada alishai, wa rakaatani kabla subhi, na rakaa 2 kabla ya swala alfajiri. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaha, hakika ya rakaa 2 kabla alfajiri, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyopo katika hii dunia. Kwa hiyo ala kulli hali, kudumu katika utekelezaji wa ibada hizi za swala. Lakini pia ibada ya swala ya witri ya kusaliwa usiku kama tulivyokuwa tumezungumza ni katika moja ya swala za usiku tunazotakiwa tudumu nazo vile vile. Kwa hiyo ala kulli hali, mwezi huu umemalizika, lakini tulikuwa tunasoma Qur'ani mwezi huu wa Ramadhani. Tulikuwa tunasoma Qur'ani, kila mmoja anafanya bidii, lakini Qur'ani sio maana yake isomwe tu mwezi wa Ramadhani, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala sema kitabun anzalnahu, kitabu tumekiteremsha, ilaika, kwako wewe, mubaraku, chenye baraka, liyadabbaru bihi ayati, wazingatie watu aya zake, waliyatadhakkara ulul albabi, na waonyeke wale wenye akili, wakumbushike wenye akili. Kwa hiyo ni kitabu ambacho sio tu mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahu, na hakika ya hii Qur'ani, la dhikrun laka, ni ukumbusho kwako wewe, ni mawaidha kwako wewe, lakini walikaumika, na kwa watu wako, wasaufa tusaluna, na wallahi mtakuja kuuliza, mtakuja kuulizwa, saufa tusaluna, mtakuja kuulizwa juu ya ibada hii ya kusomaji wa Qur'ani. Kwa hiyo kusoma Qur'ani sio maana yake ndiyo kumemalizika kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani. Tusifunike masahafu wala tusifunike juzuu wala tusifunike. Na siku hizi alhamdulillah mpaka kwenye simu Qur'ani zipo. Kwa hiyo popote utakapokuwepo kwenye chombo chako cha usafiri, unasafiri uko wapi, unao muda wa kuweza kuisoma Qur'ani kwenye simu yako. Kwa hiyo ala kulli hali, sio kwamba Ramadhani imemalizika basi ndio tena Qur'ani masafu yanajaa mavumbi, simu hazifunguliwi kabisa kusoma Qur'ani. Misikitini tunaenda kukaa tu, ukifika kama muda wa swala akichelewa kidogo tu kukimu unakuwa mkali. Tusiwe hivyo. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tunatekeleza usomaji wa Qur'ani katika Ramadhani, basi vivyo hivyo katika miezi mingine tujitahidi kuisoma hii Qur'ani, tusije tukawa wale tuliolalamikiwa, kama ambavyo Qur'ani inasema, wakala rasulu, amesema Mtume, ya Rabbi inna qaumi, ewe Mola wangu, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama hii Qur'ani, ittakhadhu, wameifanya hii Qur'ani mahjura, ni yenye kuhamwa, wameihama, wameikimbia. Kuikimbia Qur'ani kwa namna nyingi tu, kuisoma, kuifanyia kazi, kuielewa, kujifundisha. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan, atakayeipuuzia hii Qur'ani, nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin fasaa qarin, yeyote atakayeipuuzia Qur'ani, nuqayyid lahu, tunamwekea yeye rafiki yake kuwa shaytana. Shaytani anakuwa ndo rafiki yako, na ni kweli. Ndio maana ukakuta watu kila saa wako na mashaitani tu, kwa sababu hawana kitu katika Qur'ani, hawana kitu katika vichwa vyao katika Qur'ani. Qayyidhu, yoyote yule ambaye anaipuuzia Qur'ani, wa man yashu an dhikri rahman nuqayyid lahu, tunamwekea yeye shaitani huwa karinu, ndiyo mwenzake. Kwa hiyo ili shaitani akukimbie, ili shaitani asiwe mwenzio, tudumu na kuisoma Qur'ani. Man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nashuruhu yawma alqiyamati a'ma, yoyote atakayepuuzia mawaidha yangu, atakayepuuzia kitabu changu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa katika maisha ya tabu ya dhiki kiwa kaburini na hata hapa duniani. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nashuru lahu yawmal qiyamati ama, na tutamfufua yeye siku ya kiyama akiwa kipofu haoni. Qala rabbi lima hashartani ama, atasema yeye Mola wangu, kwa nini umenifufua mimi sioni? Wakad kuntu basira, hali nilikuwa naona. Tunaona hapa Mwenyezi Mungu anasema walakin la ta'mal absar, matatizo sio macho hayaoni, walakin ta'mal qulubu allati fi suduri, matatizo ni nyoyo zilizopo katika vifua vya watu ndiyo ambayo yamepofoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema atatika ayatuna fanasitaha, tulikuletea wewe kitabu chetu, tulikuletea wewe aya zetu hizi, fanasitaha, ukazipuuzia. Wakadhalika liyawma tunsa, na hivyo hivyo wewe leo unapuuzwa pia, na wewe unapuuzwa, na ni jambo ni katika mazingira mabaya kabisa kupuuzwa siku ile ambayo unahitaji msaada. Wewe unahitaji msaada alafu unapuuzwa, hakuna anayekujali siku ile, kila mtu ya Rabbi nafsi yangu. Kwa hiyo ala kuli hali tudumu na kuisoma hii Qur'ani kama ambavyo tunavyohimizana kudumu kufunga, kudumu kutekeleza ibada hizi na mengine na mengine. Kwa hiyo kwa ufupi tulionelea leo tuzungumzie madha baada ya Ramadhani. Insha Allah kesho tutakuja kuzungumzia yanayo baada ya kuzungumzia zakatul fitri, tutakuja kuzungumzia salatul Idi na pia funga, haswa funga ya sita min Shawwali. Kwa hiyo kwa kufika hapa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna nyongeza yoyote au kuna swali lolote katika haya ambayo tuliyokuwa tumeyasema, wallahu a'lam. Naam.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Naam mashekhe, hawa nilikuwa sisikiki.
Unasikika, unasikika, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Pesa lakini hujakosea.
Basi kimya inaonyesha hatuna la ziada. Sasa sijui imeeleweka au haikuwa imeeleweka. Ala kulli hali tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe imefahamika na tuyafanyie kazi yale yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora inshallah.
No? Pesa?
Asema kana basi ile nikafanya baba.
Sheikh Suleiman,
Unajua nini?
Naam.
Uenda kama uulize au hujakukosea au kumkosea wewe kama uulize.
Kuna mtu alikuwa anataka kuongea, si Sheikh Masudi au Sheikh Ashraf.
Nauliza kama kesho ipo quiz au hamna?
Quiz ndio tulikuwa tunataka kusema wewe, ile quiz itatumwa tu, maanake itumwe tu, watu watajibu tu, si kwamba tutaifanya hapa katika darsa maana.
Haipo hivyo, iko live yani. Kila mtu anajibu at the same time.
Hivyo eh?
Na results unapata hapo hapo.
Hebu ielezee basi format yake ili watu waifahamu vizuri.
Labda nikuonyeshe, niweza ni share screen.
Si vibaya.
Share screen. Host disable the screen sharing, anasema.
Sheikh Saidi mruhusu, Saidi Habibu mruhusu basi ya
Sasa ni naona kuna kichacha.
No? Kuna kitu ndo nakisikiliza huko. Mshauri.
Saidi yuko wapi wewe? Bwana mwambie Sheikh Saidi akupe host.